Katika kipindi kijacho sasa tumejipanga kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Morogoro, yani kipindi cha Januari 2020 mpaka Machi 2020, maeneo ya kipaumbele au maeneo ambayo tutajikita kuweza kufuatilia. Katika mikakati tuliyojiwekea katika kipindi cha kuanzia Januari 2020 ni kufuatilia vitendo vyote vya rushwa vinavyopelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Kama mtakavyojua ndugu zangu waandishi wa habari, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao utahusisha uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Sisi kama taasisi tumejipanga, mikakati tuliyojiwekea ni kuangalia katika swala zima la uchaguzi taratibu zote za msingi zinafuatwa, na wale ambao sasa hivi wanapita pita kama tulivyozungumza intelijensia, kuangalia kama kuna vitendo vyote vya rushwa, mikusanyiko isiyokuwa rasmi au watu kupita kukusanya watu na kutaka kuonga na kitu kingine. Kwa hiyo katika maeneo haya tumejiwekea mikakati ya kuelimisha wenye viti. Katika eneo hili la uchaguzi tumejiwekea sasa, kwanza tutaelimisha, tutakutana na zile kamati. Tunajua vyama vya siasa zina kamati za maadili. Kwa hiyo jukumu letu la kwanza tutakaa nazo kuangalia maadili yao katika swala zima la uchaguzi yanasemaje na kuweza kuwakumbusha, kwa sababu wao ndio watu wa kwanza wanaotakiwa wapambane na vitendo vya rushwa ndani ya vyama, kwa sababu wao ndio mwisho wa siku wanapitisha watu wao na kuangalia taratibu zilizofuatiliwa. Lakini pamoja na hilo, tutaendelea kufuatilia mikusanyiko ambayo itakuwa labda isiyo rasmi, tukipata taarifa, kwa sababu tunajua sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi kimeanza, watu watapita pita majimboni, kuna misaada itakayokuwa inatoka ya hapa na pale, lakini yote tutafuatilia kujua kwamba kweli haiwezi kutuletea rabsha katika uchaguzi wetu. Hilo ndo katika swala zima la eneo la uchaguzi. Na kingine zaidi, katika mikutano yetu ya hadhara tutaelimisha wananchi umuhimu wao wa kupiga kura, umuhimu wao wa kutokujihusisha na vitendo vya rushwa katika uchaguzi, na hatimaye waweze kupata viongozi bora ambao mwisho wa siku watakuja kusimamia shughuli zote za maendeleo katika maeneo yao. Kwa hiyo hili nalo tutafanya katika eneo hili. Lakini hatimaye na wale ambao watabainika sasa kuna ushahidi unapeleka, basi watafuatiliwa kwa mujibu wa sheria ya zetu tulizo nazo kuhusiana na masuala mazima ya utoaji hongo kwenye uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU inatoa wito kwa wagombea ili kwenye uchaguzi make ndio message kubwa nataka tu wananchi waipate. Wagombea pamoja na wapambe wao wanaoanza kucheza rafu mapema kwa kufanya kampeni za chini chini chini, hususan kuwaonga wananchi kwa lengo la kuwarubuni ili waweze kuwachagua kipindi cha uchaguzi mkuu kwa mwaka utakapofika. Tunawapa onyo mara moja kuacha vitendo hivyo, maana ni kinyume na taratibu za uchaguzi. Aidha, hatutasita kuwachukulia hatua zikiwemo kuwafikisha mahakamani wale wote watakaohusika na tuhuma za rushwa.